Tunamalizia tu mazoezi ya mwisho mwisho kwa sababu mazoezi makali tulishafanya. Kwa hiyo tushafanya mazoezi na kocha wangu takriban mwezi mzima, tulikuwa kambi Kisarawe. Kwa hiyo tuko poa na tumekuja Dodoma. Tuna takriban wiki ya pili sasa toka tuje Dodoma, lakini tulikaa kidogo pembezoni kwa ajili ya training. Lakini siku ya jana na leo tumeamua kujionyesha kwa wananchi wa Dodoma kwa sababu ni ndugu zetu, ili kushirikiana nao kuelekea tarehe 26 ndani ya ukumbi Area C, nadhani kitu kama hiko, Area C, yes. Asilimia 500 kwa 500. Daniel Wanyonyi tunampiga knockout mbaya ambaye hatoitegemea na kila mtu atashuhudia na kwa macho yake ataona kama utaweza kukata tiketi kuingia ndani. Aidha ukikaa kwenye TV basi utaona nini ninachomfanya Daniel Wanyonyi. Naweza nikasema kwamba siweki asilimia hata 10, hata moja. Hakuna kitu kama hiko. Sijaona bado bondia wa kunipiga kwanza ndani ya jiji langu na nje. Unajua nishacheza mechi nyingi na nimekutana na mabondia wengi wakali. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa Uingereza, kuna jiji moja la Liverpool. Siku alocheza Man City na Liverpool ambaye Man City alikufa 2-1, alipigwa 2-1. Nilikuwepo pale katika jiji la Liverpool. Baada ya kumaliza mechi nikapanda ulingoni nikacheza na bondia anaitwa Rocky, ambaye Rocky ni bondia namba 3 bora duniani baada Canelo, Floyd Mayweather na nani na nani, namba 3 bora duniani. Na huyo Rocky alishawahi kupigana na mabondia karibuni wote wakubwa, ukiangalia kina Canelo, kina Medali Cotto, kina Oscar De La Hoya alishawahi kupigana naye. Kwa hiyo mimi nimeweza kulima naye mpaka mwisho. Na tuliachana na huyo tu, nishawahi kwenda Russia huko nikakutana na jamaa mmoja tu Umar Solomova namba 5 bora. Kwa hiyo yani ukisema kwa bondia yani ambapo walikutana na vyama, ndio ambaye amekutana na vyama. Unaweza kuhesabu bro?
Moja, mbili, tatu.
Tunamalizana naye. Hiyo sasa misemo ya Kizaramo unajua.
Tupe hivyo vitu.
Unapitaka au sio bwana?
Maana
Afile watani wanetu hao. Salamu kalonga afile munu ya sigale munu. Kwamba atakayekufa ni mtu na atakayebaki vile vile atakuwa mtu. Kwa hiyo vita ni vita mula.
Sawa.
Mimi naweza nikasema kwamba kama mimi, kwa sababu leo nilikuwa nimetembelea ofisi karibuni 2-3 za serikali, kwamba nimepata mwongozo fulani na kuna vitu naenda kuandaa. Mwezi wa 4 nitarudi hapa hapa Dodoma, na mwezi wa 6 nitaiforce ije hapa hapa Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo wakazi wa Dodoma msiwe na pressure, kwa sababu unajua hii ni ajira na hii ni business, ni biashara. Kwa hiyo mimi naona Dodoma kwa kuna vijana wengi wana nguvu, lakini nadhani kuna mwamko fulani huja, kwa sababu nadhani nakumbuka kama mwaka mmoja miwili uliopita niliwahi kupitia, kuna gym moja niliwahi kutokea hapa njiani hapa. Niona gym kuna vijana wengi, sema naona push hamna. Lakini mimi nataka nijaribu nije nicheze mapambano kama mawili matatu hapa Dodoma. Huenda tukapata vijana na tutamuomba Mheshimiwa Spika wa Bunge Ndugai, nadhani ni ndugu yetu hapa hapa Dodoma, yatengeneze akata academy moja kwa ajili ya wakazi wa Dodoma. Asanteni sana.